Online TV.
Inayowasilishwa kwetu serikalini ili kuomba msaada, tuingilie kati maamuzi ya mahakama ili wapate haki zao. Kwa bahati mbaya sana, serikali haina mamlaka ya kutoa haki bila kutegemea mahakama zetu zilizopewa jukumu hilo kisheria. Hapa niendelee kusisitiza watendaji wa mahakama wenye dhima ya kuamua haki kuendelea kufanya hivyo bila kufungwa sana na masharti ya kiufundi. Na hapa masharti ya kiufundi na maana gani? Kwamba mwananchi anapoleta kesi yake mahakamani hajui chochote, hajui apite njia gani, anategemea wakili kwa ule mwenye uwezo wa kuweka wakili. Lakini asiye uwezo wa kuweka wakili, tunasema serikali tuna wajibu wa kumpa wakili, lakini sidhani kama wote wanapata mawakili. Lakini anayedhulumu, anayeshtakiwa ana uwezo wa kuweka wakili. Kwa mawakili hawa hutumia njia zao za kiufundi jinsi ya kukwepa vipengee na kuweza kumweka hatiani au kumnyima haki mwenye haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba na kama hawa hapa wape, hawa hapa watakutendea haki, itanifika tu. Nenda kakae. Nenda kakae. Umeshaandika, tutaangalia. Nenda kakae. Mahakama oye! Aya yanajitokeza hapa hapa. Nilikuwa nasema pamoja na kutumia vifungu vya sheria na ufundi mahakamani, kubwa kwa wewe unayetoa haki ni kuisikiliza nafsi yako. Je, hapa natenda haki au sitendi haki? Lakini imesemwa hapa na Jaji Hosea kwamba katika kutoa maamuzi utu wa mtu nao utazamwe. Na tunapozungumza utu wa mtu ni yule unayemhukumu, lakini na wewe unayetoa hukumu. Utu wako unakutumaje? Uchukue fedha unyime haki ya mtu, au umpe aliyetumia umahiri na ufundi wa vifungu kumnyima haki mwenye haki? Utu wako unakwambiaje? Kwa hiyo utu wa mtu nao ni component muhimu katika kutoa maamuzi yenu. Niombe sana mkafanye hivyo. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Jaji Mkuu, ni pamoja na upungufu wa watendaji kwenye mahakama katika ngazi zote, majaji, mahakimu na watumishi. Tunalielewa na nilikuwa na numbers, lakini tuko vizuri nadhani kwenye mahakama ya rufaa wanatakiwa 28 wako 26 nadhani tuko vizuri, lakini kila tunapokwenda chini namba inazidi kuwa kubwa ya upungufu. Hilo tutaliangalia. Swala jingine ni kwamba upungufu wa vitendea kazi na vyombo vya usafiri na lenyewe bado ni tatizo, lakini pia lile nililolisema bado vijipesa pesa vinatembea. Inawezekana sio katika ngazi za juu, lakini huko ngazi za chini bado vijipesa vinatembea ambavyo vinasababisha mwenye haki anyimwe haki, au kwa lugha rahisi niseme rushwa bado iko ndani ya sekta ya mahakama. Lakini mheshimiwa, wakati unasema hapa ulisema changamoto nyingine kadhaa ambazo ulitaka serikali tuzifanyie kazi, nami nikuhakikishie kwamba tutazifanyia kazi. La kwanza ni serikali kufanya uendelevu wa uwekezaji mkubwa kwenye TEHAMA ili kuenda kwenye ukamilifu wa mahakama mtandao, nami nikuhakikishie kwamba tutalifanya hilo. Lakini jengine umesema umeme vijijini utakapokwenda, mawaziri wako hapa, utakapokwenda umeme vijijini, taasisi za mahakama zipewe kipaumbele. Umesema swala la anwani na makazi na postcode likamilishwe na kwamba hii itasaidia sana sekta ya muhimili wa mahakama, hasa tunapotumia mahakama mtandao, kwa sababu zile coordinates za watu wanaokuja kuleta mashauri lazima wajulikane wako wapi. Hili nalo Nikuhakikishie tunalifanyia kazi sasa hivi na tutakamilisha kabla sensa ya watu, kwa sababu pia ni komponenti muhimu kwenda kwenye sensa ya watu na makazi. Kwa tutalikamilisha hili kabla kuingia kwenye sensa ya watu na makazi. Lakini umetuambia pia tuongeze ushirikiano na taasisi za serikali na umetaja mifano hapa, nami ni faraja yangu kwamba mahakama sasa mmezinduka na kuona kwamba kunahitajika kuingiliana zaidi na taasisi za serikali mbalimbali, na kwamba mkijipanga hivyo, serikali nitazisimamia taasisi zangu nami nihakikishe zinatoa ushirikiano kwa mahakama. Umezungumzia swala la makao makuu kwamba inajengwa na fedha tayari zimeshapatikana, nasi tunajiandaa kuja kuifungua itakapokamilika. Ombi langu value for money, na kijengwe kitu kitakachoeleweka. Vinginevyo tutakuja kukagua kabla hatujaja kuzindua. Tukiona mambo yamekwenda sivyo, mtendaji mkuu wa mahakama, tutaelewana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nimesikiliza pia hotuba ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS na nimepokea maombi yao. La kwanza ni kupatiwa ardhi Dodoma ambalo Jaji Feleshi kalimaliza hapa hapa na mkuu wa mkoa akaitikia. Kwa nadhani bado Dodoma tuna maeneo mengi matupu na eneo litapatikana. Lakini pia alisema kuna kiwanja kimechukuliwa na shirika la reli Tanzania kupitisha SGR. Ni maendeleo yetu wote wa Tanzania. Lakini alisema mtupe fidia basi tuanze kujenga huko. Sasa na sisi kile kiwanja cha Dodoma hatukuuzii Jaji Hosea, kwa sababu kwa kawaida tungekuuzia, lakini tunakupa bure. Kwa hiyo na sisi fidia tukatiane huko kwa huko. Tukatiane huko kwa huko, kusiwe na fidia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili, na serikali itakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba mnakamilisha azma yenu. Lakini pia umeomba tuunganishe kada ya mawakili wa umma na wale wa kujitegemea ili iwe kada moja. Sasa hili liko ndani ya sekta yenu na liacha kwenu, waziri yuko hapa, tutakwenda kuliangalia na muone mnaweza mkafanya vipi vizuri zaidi ili hili liwezekane. Umetuambia serikali tuitumie TLS kabla kutumia mawakili kutoka nje, na hili naliunganisha na lile ulilosema kwamba sasa mnajenga vituo kwenye maeneo mbalimbali Tanzania ya kutoa huduma za kisheria kwa wananchi. Mheshimiwa Rais wa TLS, kwa kweli mimi niipongeze sana TLS kwa kujitambua. Sasa TLS inajitambua na inaelekea kule ambako TLS, lengo la kuundwa kwa TLS. Lakini katikati hapa TLS nadhani mnajua mlichokuwa mkikifanya. Na kwa maana hiyo serikali iko pamoja nanyi na tutakwenda sambamba. Lakini pia niwape pole kwa kupoteza vijana 65 katika kada hiyo, ni wengi. Tupeane pole wote kwa sababu ni vijana wa Kitanzania. Nizungumzie ombi la Jaji Feleshi kwamba serikali kuangalia bajeti ambayo ilishaletwa ya mwakani kwa sekta hii. Jaji Feleshi, itategemea machumi yetu na jinsi mahakama mnavyotusaidia kutoa hukumu, fidia zikalipwe na nini, ili tukusanye zaidi tuweze kuzirudisha kwenye sekta husika. Lakini mkibana huko hazipatikani, basi tutagawana kile kilichopatikana kilichopo. Lakini kama nilivyosema, serikali itatoa umuhimu kwa sekta hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo, ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, narudia kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu na adhimu Ya kuanza kwa kalenda ya shughuli za Mahakama ya Tanzania. Lakini pia niwashukuru uongozi wote na watendaji wa mahakama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.